Tena sisi ile kitu yenye tujafurahia nayo, eh? Hii serikali vile inatupeleka haitupeleki poa. Na mimi nashukuru huyu kijana wetu mwenzangu Gaucho kwa kutetea wanyonge. Kama ni kuhangaika tumehangaika, kama ni kazi hakuna. Hiyo time ya Sonko sisi tulikuwa tunafanyanga kazi ngarisha jiji hapa, tulikuwa tunafagianga barabara, unaona. Lakini saa hii hakuna shughuli tunafanya, eh? Hakuna shughuli yenye government imetupatia. Sisi tuko hapa, eh? Na tunaumia. Saa hii unga ukiingia kwa supermarket, ukiingia na 1,000, 1,000 unabeba ile carrier bag ya 10. Na mimi siogopi kuongea. Kama ile kitu yenye tunataka, kama maisha inaweza rudi chini, kama inaweza rudi 150 unga ama irudi 100, bora imepunguzwa, si unaweza furahia. Lakini baba pia hata kama anakaa na Ruto chini, wakae chini, lakini wajue vile maisha ya mwananchi itakuwa, maskini wa chini. Hata kama watakaa chini waongee, hiyo hataki kujua. Mimi naongea kama mkazi wa Imara Daima. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, najua shida zinanikumba. Kama ile kitu yenye nafaa, kama anaweza tusaidia, unga ishuke chini, maisha ishuke chini, mama vibanda ndo hawa, mambo yao endelee sawa. Alisema atasaidia hustlers. Hustlers, hakuna mambo ya hustler hapa sasa hivi vile tumejua. Hakuna mambo ya hustler. Kenya imekuwa ni kama kampuni. Kenya ni kampuni. Wanatafuta pia sisi wanataka tutafute wapi? Alafu kijana apigwa hapa risasi, ameibia mtu. Na familia yake, huyu kijana familia yake inalala njaa. Atakosaje kuibia mtu? Lazima aibe. Vile mama anatuibia kwa mfuko zetu, pia sisi tunaweza amua tuibie kwa mfuko zao. Kabisa. Na ni kweli. Mimi naongea bila confidence, naongea na confidence na siogopi. Mwenye anataka nipeleke mahali anatapeleka, bora najua nimeongea. Kama ni kunyanyaswa tumenyanyaswa na tushazoea. Tushazoea hii maisha ngumu sasa. Sasa ile kitu yenye nataka, President, mimi nakushukuru. Umefika hapa. Hapa ni Njenga by the way. Hii lami ndio inatenganisha Imara na Njenga. Sasa uko Njenga hapa. Mimi naishi hiyo side nyingine Imara. Lakini nimefurahia kuchangia hii mjadala. Unaona? Hakuna mali Raila anafanya makosa. Hakuna mali anafanya makosa. Kama ni mwananchi ni ukweli anadhulumika na amedhulumika kabisa. Kama ni sisi tunarokota takataka Imara Daima. Tunafanyanga garbage collection. Na sisi tunajua vile tunasaulingi. Tunabeba takataka. Sasa hakuna wera, sasa hakuna job. Hata tena tukienda kumuitisha hiyo mbao, anakuambia hata mimi mwenyewe sijakula. Jakula hata takataka yenyewe hakuna.
Okay, malizia tafadhali. Malizia, malizia. Wajackoyah, uko tayari? Haya, chukua mic.
Acha nibonge kiasi. Iko hivi.
Sijui hata nani amemleta.
Mimi ile kitu yenye naongea, siongei nikiogopa. Ni kweli maisha iko juu. Sasa unaweza enda uombe mtu chumvi, akwambia hana hata hiyo chumvi. Lakini ile kitu yenye tunashukuru Mungu ametuweka mpaka saa hii. Na bado tutang'ang'ana, eh? Tutang'ang'ana mpaka maisha irudi vile ilikuwa. Ilikuwa kama ni unga Uhuru Kenyatta aliacha ikiwa ngapi? Aliacha ikiwa 140. Tunataka irudi hivyo. Acha niongee sasa. Kiongozi, Mheshimiwa, our President of Kenya, Republic of Kenya. Of Kenya nini? Republic of Kenya, anarudia hivyo. Kama maisha inaweza rudi chini, tunaweza furahia. Na si pia tumeumia kama mavijana hatuna kazi. Acha vijana, hata hawa mama wa vibanda wenye ulioahidi sijui nini nini, hakuna shughuli kama hiyo. Hakuna shughuli kama hiyo inaendelea. Kama ni kunyanyaswa, vijana pia wananyanyaswa, unashikwa bure.
Malizia hapo tafadhali. Muda imeisha.
Acha niongee.
Basi.
Naweza funga chapter sawa. Iko sawa, lakini maisha irudi chini. President wangu, mimi nimeshukuru umefika huku mtaa.
Okay.
Mimi nimebambika.
Okay, sawa.
Iko sawa.
Pea Wajackoyah.